Kuna kiharufu fulani hivi cha dabi kimeanza kunukia nukia au mimi ndo pua zangu haziko sawa. Basi bwana, mnyama ameshinda na atakutana nusu fainali na Coastal Union na Young Africans atakutana na Azam FC CRDB Federation Cup. Nadhani asubuhi nilikuwa nimemaliza kila kitu kukuelezea kuhusiana na hizi knockout games zinavyokuwa. Nakumbuka nilikwambia vizuri, nikakwambia hivi, inapofika swala la knockout game, hata kama ni timu kubwa inapokuwa inaenda kucheza na timu ndogo, inajua kabisa huu mchezo unahitaji matokeo ya ushindi tu. Kwa vyovyote vile mpinzani hatocheza katika muundo mmoja tu wa kiuchezaji kwa maana ya kujilinda, bali atakuwa anafunguka pia. Kwa moja kitu ambacho unapaswa kuweza kukifanya ili uwe safe zaidi ni kutafuta goli la haraka au magoli ya haraka ambayo yatasaidia kupunguza pressure ya mchezo, lakini pia yatamfanya huyo mpinzani wako kuweza kucheza open game. Reference nzuri, iangalie Simba alivyoianza mechi yake dhidi ya TRA United. Alianza katika tempo ya hali ya juu sana, muundo wa ujengaji wa mashambulizi mzuri uliokuwa unaanza na center backs wao wawili Ture pamoja na Rushine De Reuck, afu ana viungo wao wawili ambaye ni Alassane Kante pamoja na Yusufu Kagoma. Ingia katikati pale unamkuta yupo Clatous Chota Chama amedrop chini au Libasageye, angalia pembeni utawakuta fullbacks wao. Wakati huo sasa kinachoanza kufanyika pale ni mzunguko mkubwa wa mpira, tunazungumzia ball circulation nzuri, wachezaji wanabadilishana vizuri nafasi, maamuzi ya haraka, kasi ya hali ya juu, then unafika kwa mpinzani unaweza kumdhuru. Ndicho ambacho unaweza ukakielewa vizuri kwenye goli la kwanza ambalo aliweza kulifunga Simba kupitia pasi iliyotoka kwa Anicet Oura ambao alifanya combination play pamoja na Nickson Kibabage. Kibabage akamwekea Chama, Simba anapata goli la kwanza. Na nadhani niliwahi kukwambia kuhusiana na Simba Sports Club once linapofika swala la kuja kukushambulia, Simba ina circulate sana mpira. That's why unamuona hata circulate, tunazungumzia kuzungusha sana mpira. That's why unamuona sana kocha Steven Barker anapendelea kuanza na viungo wengi kuliko hata na kuanza na mshambuliaji ili waweze kuwin hicho kitu. Kwa hiyo target ni kucirculate zaidi mpira, target ni kucontrol sana eneo la katikati na hilo wamekuwa wakinufaika nalo. Lakini pia ni timu ambayo ina kasi sana pindi inapokuja kukushambulia. Kwa hiyo unahitaji kupata wachezaji ambao concentration yao ipo kubwa sana kwenye mpira na ambao inaweza ika anticipate vizuri matukio. Tofauti na hivyo wanaweza wakajikuta wanaathirika sana. Na baada ya Simba sasa kufunga goli, waangalie walivyoanza kucheza kwenye tempo ya kawaida, na ukiwatazama TRA United nao pia kama walipata sasa muda na wao kuwa wanajaribu kufunguka na kumfikia Simba, kwa sababu wakati ambao Simba alikuwa hajafunga goli, wakati ambao Simba alikuwa amruhusu kabisa TRA United kuweza kumiliki mpira angalau hata sekunde 2 au 3. Mara nyingi walikuwa wanafika sana na kuwapotezea concentration na kujikuta wanapoteza sana mipira, ila baada ya kufunga goli ni kama tempo ya mchezo iliweza kupungua, lakini hilo halikuzuia ufanisi wao na uharaka wao wa matukio pindi ambapo wanakuwa wanafika katika zoni ya TRA United, na ndiko ambako tulipata goli la pili ambalo aliweza kulifunga Anicet Oura. Sasa kama second half, moja ya kitu ambacho nilikipenda sana kwa Ndayiragije, aliamua kuwa press Simba kwa juu, kwa maana ya kuzuia ujengaji wao mashambulizi kuanzia juu, kwa sababu Simba haiwezi kucheza direct football, kitu ambacho aliweza kufanikiwa, lakini nilikuwa na hofu tu na muundo wake wa wachezaji, namna ambavyo walikuwa wanajiposition uwanjani, gaps zilikuwa zinaonekana ambazo zilikuwa zinaruhusu kabisa upigaji wa pasi mpenyezo ambazo zilikuwa zina uwezo wa kuenda pembeni na pembeni, ikifika pembeni ikatupa cross kuingia katikati, kama kuna mchezaji ana movement nzuri, basi anaweza akapata goli kwenye lango la TRA. Nadhani ndiko ambako nimeliona goli la tatu ambalo amelifunga Suleimani Mwalimu, pasi iliyotoka kwa Ino Loemba. So tusimalize maneno mengi, hivyo ndivyo ambavyo mimi nimeutazama mchezo. Bye.
Hii ni Simba au Manchester United? Eti hii ni Simba au Barcelona au Madrid? Nyinyi, huyu Chama anakulaga nini nyinyi? Eti we Chama, Selemani Mwalimu, mnakulaga nini nyinyi? Yaani Chama anapiga boli kama Bruno Feriwati. Nyinyi, hii Simba ni hatari mwanaume. Naomba niwaambie tu ukweli kwa hii Simba, hata ukileta Barcelona, Madrid pale kwa Mkapa, hawatoboi basi. Hawawezi kuto.
Kaa katikati pale. Kaa katikati hawa.